Hey yo, love, hey yo, love, hey yo, love, hey yo, love.
Welcome, guys, to yet another episode of the 28 Life With Podcast. And yeah, I'll be your host, Njeri. And today we have very amazing people. This is the Macenti family. I will let them introduce themselves. So, akiwa hiyo kizungu ni mingi.
Tunaweza change hiyo kizungu juu hata sisi tumechanganyikiwa tu.
Ongea na Kikuyu.
Kikuyu.
Eh,
Kikuyu alafu nani wata... Okay, sawa.
Cheki wenye wanatusikiza wanajua,
Okay.
wao wanaelewa Kikuyu.
si ndio? Mko fiti? Hii ndo kamera ya home.
Ndio hii.
Mi naitwa Macenti, Kevin, popularly known as Mr. Macenti, kana Gesamba.
Ah.
Nini? Do you know the meaning of Gesamba?
Niakiambia kwa ya Gikuyu. Imagine sijui, nasikia tu wazi.
Utajua tu leo. Leo na utajua.
Wazi wazi.
Niseme meaning yake na Kizungu.
Yeah.
Niseme nisiseme?
Man, you want to say the name?
Sema hiyo kwanza.
Meaning ya Kisamba na Kizungu.
Ehe.
Yeah. Cheki bro, maintain aura. Cheki. Ona. Tu.
Waambie, waambie.
Ah, inaitwa rooster.
Ah, bro.
So I won't be wrong kukuita kuku.
Yeah, sure. Niko sawa na
Si
Uko fiti?
hiyo.
kuku, ni rooster.
Yeah. Acha niite kuku. I know what I'm saying. Niite kuku.
Eh.
Yeah.
Okay, mi sijaji introduce. Mi naitwa Flair. Kama ama yo Flair. Official names ni Dennis Njogu Gashe. Na mbona umefungua mdomo juu ya kijana?
We, jintroduce.
Ni kama hii ni nini ya kuku sasa?
Okay, sa Njogu Gashe, mi ni artist, recording artist, creative director, Macenti Family, na yeah, hiyo ni enough sahi.
Ananipea vibe yako the.
Ah.
Acha mchezo ba.
I am. Mimi ni. So, would you mind kutupatia the rise of the Macenti family? What really made you guys come up with such? As in, the rise of, yeah.
The rise of Macenti family. Kwanza Macenti ni mimi.
Okay, I'm sorry.
Sasa nitujue kwenye jina Macenti ilitoka au sio?
Ilitoka. Eh.
Kitabu nayo leo ni kubwa, lakini hiyo nayo naijua.
Ah.
Acha nikwambie jina Macenti ilitoka wapi.
Uh-huh. Uh-huh.
Let's go back in high school sasa.
Mi sikuwa na nyinyi. Aya, twende basi.
Yeah.
Huyu ametumwa hapa leo huyu.
Twende.
Cheki tuto Kirinyaga.
Eh.
Kwitũ ni Kirinyaga.
Uh-huh.
Sawa.
Oh, anasema kwao ni Kirinyaga.
Rĩu Macenti is a name that came from coins, ma coins.
Eh?
So unasikia tu senti.
Sense. Uh-huh.
So nilikuwa entertainment captain high school.
Shule gani?
Man, shule iko na jina kubwa kuliko ESGR yetu.
Uh-huh. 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 Niambie watasikia. Ate.
Hiyo sasa hiyo shule.
Amesema Gitunguru.
Si Gitunguru, Itugururu High School.
Ah, we. Ah, so I wasn't wrong.
Hiyo shule ilikuwa inaitwa hivyo. Yeah. So mimi nilikuwa nalipisha wasee kuingia DH.
Dining hall.
Tunakuja tu na mbao.
Kulikuwa na ticket?
Si ndio upate unajua majamaa wamekaa, hiyo ilikuwa inaitwa aje?
Si ndio hiyo 20 bob.
Funky.
Yeah.
Alafu mademu wamejaa huko ndani.
Yeah.
Wewe utaokota macoins au utaokota. So akikuja enter duka na uzaniaje, cheki.
Yeah, msee.
Macenti yako Elia.
Entrepreneur.
Anatoa mbao.
Eh.
Kama ni so zinatoka so mambao mbao mbao.
Wala.
Hizo ni mbao ngapi kwa so?
Tano.
5. So ameona wasichana wangapi kwa hiyo DH? 5 bro.
Damn. Ai.
Namba zinachorwa kwa skirt.
Oh, 20 for one girl.
Unajua sijui kama unaelewa.
Ni mbaya.
Ni mbaya. The Macenti family sasa si ati ni sisi wawili venye umewasikia the Macenti family. So the Macenti family ni the audiences wenye wamekuwa wakisupport hii shughuli.
Awesome.
Unaona? So kama wewe ni fan wetu, wewe ni the Macenti family.
Wewe ni family. Oh, the rise of Macenti.
Macenti alikuwa ni mimi, nilikuwa napiga skits na watoto wadogo.
Ah.
Walikuwa na hiyo itakuwa ilikuwa family ya Gesamba.
Eh, we, Kikuyu. Aki ni ngumu.
Sasa familia ya Gesamba hata yenyewe utakataa kuelewa.
Haya, endelea.
Familia ya kuku basi.
Ya rooster.
Roasters family.
Ehe.
So imegrow, nimeanza na brother yangu anaitwa Wanjagi. So Macenti sasa akaingia kwa skits na ule kijana. So kuna ile picha ilitoka after tumeanza kumake zile skits na ule mtoto alikuwa ananirudishia. It was vulgar. Tunasema ilikuwa vulgar. So ikiingia mtandaoni ina trend, yes. But the comments and the hizo ma comments ziko negative.
Okay.
Unaona? So ilibidi nime shift. Wakasema, hey, huyu mtoto mnamfunza tabia Mbaya, nika assassinate Macenti.
Wait, you were how young were you? You weren't old.
Usile was not, yeah, was not, yeah, obvious. Turudi hapo.
Juzi tu.
Juzi tu.
Ai.
How juicy is juicy?
After 2020, 20, hey man, media
Ni 2022.
Ni 2020s.
2020s, yeah, sure.
You want to mean your first video ni ya 2020s?
Hata ni 20, 2020s, yeah, sure.
Yeah.
Ah.
Mi nianza usanii nikuwa class 8.
Okay, so ni talent.
Ni talent.
Si content.
Ni talent. Ni talent, thank you. Yeah, ni talent.
Nah, yeah.
Hiyo point.
Ni skill hadi sasa.
Hii unajua, tunajua hizi mambo zikiingua.
Saisha kwa skill.
Okay.
It's talent.
Umeandika Raya na take notes.
Saisha kwa skill.
Man, wewe hujui tukomboka.
Eh, ni mbaya.
Kesho
Yeah, okay.
Ni mbaya.
nahitaji hiyo.
Okay.
Si content, ni talent, sure.
Tumesikia jina Macenti something, umesema director.
Creative director.
Creative director.
Yeah.
Sasa si uambie watu we kazi yako ni gani kwa hii familia?
Kazi ya creative kwa hii familia.
Hatujui kama wewe tunatengeneza toshui ama wewe ndo unatengeneza chakula ya
Oh.
Cheki.
toshui.
Oh,
Okay, yeah.
yes, okay.
So mimi kazi yangu sana sana ni kumake sure tushui tunakula, tunashiba.
Aha, very nice.
Unaona?
Very nice, very nice, very nice.
Yeah, tushi tuna
Okay.
Tunashiba guys.
mainly ni kuangalia the creative side ya content yenye tunafanya na creative direction yenye tutachukua.
Uh-huh. Ah, okay.
Unaona? Ili tuweze maybe kurelate na brands ama kugrow brand yetu na kuichange into levels.
Mm.
Yani si unasikia inaenda in layers.
Yeah.
Yeah.
Naona ilianza na skit, ikaingia mtandao, ika trend, negative comments zika come through hivi.
So yeah. Tuka flip. Yeah.
Okay.
Yaani njia za usanii si rahisi. Yeah.
Ah, was there a time that you guys almost quit? Like unasikia ah.
Hebu nione.
Wa?
Si ndio. My first accounts za TikTok, mi sikuwa najua mambo ya copywriting, the music using, kutumia ma music.
Ah. Tumia ngoma.
Yeah.
Nimeweka video leo imegonga mita, kesho amemute.
Mbaya.
Ni mbaya. Wamemute, iko mita na wamemute.
Sa alafu oh, ulili
Sitalia. Na una ingine nikilia nikiambia wazee, cheki mazee ameanza kuniwekea video chini bro. Nini, nini, nini. Msanii ni yule ule. Unacheza, unaicheza.
bana.
Lakini ya inafanya msia skin kama
Ananipigia kwa zile za "Hao watu uko na chuki bana bana."
Walai.
unapata tu mwenye anapatikana hapo ni Wagithomo amesema
Hijo.
Jogo.
je.
Jo.
Mlianza pamoja like
No, mi nimecome after. Mi nilikuwa nafanya shughuli before, but sasa tukakam kupata na umse and vision yake ikablenda vision yangu.
Na yako. Oh.
So hata unaona, so ikakuwa Macenti Family kenye nakuja kufanya ni vitu kidogo.
Two cannot work together unless they agree.
Yes.
So you
Yeah, sure.
We agreed to work
agreed to work together.
Yeah.
together.
Let's talk about your growth. You have a few years of growth, like umegrow. Like ebu rate your growth from 1 to 10. Like unaona so far
Hiyo rating ni mbio na polepole ama nimegrow mbio polepole?
like how fast
Ai, mi ni msee wa mbio, sijasimama mahali, yeah.
Walai.
Sana si kwa usanii pekee. Nilikuja nikapotea kwa usanii bado, nikaingia kikosi.
Msanii, so you see content peke yake.
Si content, shughuli ni mingi, lakini kitu naitambua, ndo maana penye niko saa hii ni juu yenyewe.
Ah. Ah, awesome.
So kuirate ke sijui.
Ni sawa, ni sawa. Do you guys think like ni juu ya talent umegrow ama ni juu ya consistency?
Wow.
Wow. Huyu msichana ametumwa na nani hapa leo?
Hey.
As in,
Ako na maswali zingine tamu. Uwecheki hiyo kwanza unafaa consistency na talent ama unataka
Eh?
Nataka kuzieka separate.
the reason as to why we are here ni consistency ama ni talent?
Exactly.
Wow. Wow.
Ama just the combination like imefanya wewe ugrow. I'm pretty sure there are so many content creators hapa nje, but still they can't like get themselves to grow as much.
Sure.
Una get? So like basically, you can just talk to them kiasi.
I
I'm pretty sure kuna mtu anadhani akiendelea kuupload videos every one, every now and then
Yeah.
yeah.
ata grow. Unajua mpaka kuna wale na TikTok day 3 out of 50 consistency buda.
I know, I know, I know, I know.
Mi sitakupea like.
Hey,
Yeah.
Okay.
usivunje meza.
Tunaumia wasanii huku nje.
Naumianga tu.
Wasanii tunaumia huku nje juu ya mtu kama huyu anasema haezi like.
Ah, si hivyo.
Mumemuona leo?
As in, okay, if I'm liking something, I'm liking quality.
Okay.
Yeah.
I'm liking content. Kitu uko nayo ndo na like.
Okay.
See, I'm not liking simply because quality ni
Quality. Quality now.
Quality inakam na time.
Kenye na kufeed. What I'm feeding you.
Exactly. Mi dogehe maina
Na nima.
So unaona?
Nima, nima, nima. No, kai
Juu umekuwa consistent kunipea
Taangalia flavor hapa.
I think you guys are getting my point.
Very well, sure.
Like, doesn't mean like ukikuwa consistent lazima tu like utapata like mob, views, nini nini. Basically
The secret sasa.
Exactly.
Yeah. According to me, consistency ni important. But pia talent ni important. Na bado ikiwa talent, bado inahitaji ichange kwa skill.
Sasa tuseme consistency ni kama Royco cube.
Yeah.
Chakula nikipika sukuma itakuwa tamu, lakini itakuwa tamu zaidi nikiongeza Royco.
Okay, Royco.
Kamagi. Mi ni wa Kamagi.
Sasa si unaona whatever thing you'll add for, you know, so like
Shosho yangu alinifunza Kamagi. Yeah.
Mambo ya Steve Harvey
Wa.
tunaweza zijibu.
Okay, shosho yako
Si ni mimi ndo naikalia chini sasa hiyo si ama umejibu aje?
Yeah. Ndio namwambia like
Amesema consistency is important.
Yeah.
But before consistency,
It's important.
The talent.
No, na bado unajua like hata ukikuwa consistent unaweza kuwa consistent na unarudia the same same shit, the same same shit.
Exactly. The quality, the content.
Like you have to review what you're doing and unai review, unaiangalia, unai update kama software tu. WhatsApp yenye ulikuwa unatumia 201 si the same. 201 kulikuwa na WhatsApp?
We, hebu nijibu.
Oh, pole, pole.
Wewe ndio ulikuwa 201.
Oh, Dedan Kimathi.
Okay. Sasa naelewa huwezi jua 201 kulikuwa aje. So like lazima una update software yako. Lazima una update kenye unafanya na una observe, una inaitwaje? Tuna observe na una observe kenye ina happen, kenye inaendelea na hadi kufikiria out of the box.
Okay.
Naweza fikiria hivyo.
Speaking of thinking out of the box, I think for a content creator, your style of content ina matter.
Very
Si ndio?
Yeah.
sana sana sana.
Juu mimi I swear nimepatana na groom with me as I go, groom with me as I go.
Sasa huyo si anakuwa ni copycat.
Guy.
Sasa juu hiyo ni kitu imefanywa, ni unafanya hiyo umecopy msee mwingine akifanya.
Juu ilikuwa content style ya mtu ametrend, lakini sasa wewe juu unaona ametrend, amekuwa famous,
Yeah.
Unaona unaweza pia
amekuwa, unaona I can just copy this, I can be doing this na ni
Yeah. Na hata ukicopy, unajua unaweza copy alafu uichange ama uipersonalize na wewe na ikuwe style yako.
Ikuwe style yako.
But sasa ukicopy ni mbaya, si ndio?
Ni mbaya. Sasa content style yako ni kuna watu hawajui.
Yeah.
Sasa we are looking for Toshui.
Toshi.
Bele kuna huyu mtu anaitangwa Wangoko.
Unaona No wagoko ama mgani?
Mnamjua?
Anakuanga MP ama ni?
Ni wa Nyeri ama ni politician wa Nyeri?
Ni politician, mwenye alikuwa anaambiwa say wa vote alafu akamuangusha.
Bana. Ni mbaya.
Wa jamaa alisimp online.
Uzuri alitrend.
Alikuwa amewapea mayai.
Alisimp. Zi!
Hai.
Lakini yeye naye alipeana. Okay, si kupeana, si kupeana hivyo.
Nini?
Alipeana nini?
Okay, si kupeana, cheki mnataka mnipate.
Please make it clear.
Okay, alishow love, alishow love.
Mayai.
Ah, bro, cheki jamaa tumeacha.
Ah, no.
Getting back to the point ya consistency.
Uh-huh.
Ulikuwa umetamka jina fulani ambayo quality. Ni quality yenye na feed.
Yeah.
Acha nirudi kwa story yangu ya skits. Unajua mimi nilikuwa na shoot video na Snapchat.
Ni mbaya.
Yeah, nimekumbuka hizo days.
Kai. Ati sasa kushoot videos na Snapchat pake ni them days.
Nilikuwa na color theme yangu tofauti kama ni kuna
Mungu tubariki.
Kama Kama niko na ile theme fulani, zile za TikTok, za hizo Snapchat zinaitangwa aje, hizo color, hizo filter, nilikuwa na a specific filter ya family ya Gisamba ino ni twaigira riu hadi hiyo rangi nini inafanana, ukiangalia
Filters. Yeah. Ni hiyo.
Zote zilikuwa
inafanana.
Walai.
zinafanana poa. Yeah, like sasa unaona hiyo, like hiyo ni consistency sasa kwa video.
No.
So zote hadi msee anashinda akiuliza, msee anashinda akiuliza, hiyo ni color grade gani mnaekanga kwa
Filter ni moja.
No, sasa ni hey, man. So usianze kuweka stories za quality, lakini pia quality.
Najua sahii anaona anasikia ni Snapchat, anasikia si.
Zi, unajua saa msanii mwenye ana upcome anasikia anasema wale alianza na Snapchat. Ah, hii inaanza leo wallahi. Hii inaanza leo.
Walai. Si ndio, like guy.
Hii inaanza leo, hii inaanza leo.
Yeah, ilikuwa
Lakini consistency
Right.
crazy.
muhimu.
Small beginnings za watu hazifananangi.
Si ku make it juu ya Snapchat. Si ku make it juu ya Snapchat.
Yeah.
Consistency ni muhimu. Sana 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 sana.
Na plus hata ukiweka consistency hadi lazima uelewe utafanya for how long ikiwa tu ni for fun, na until next itakuwaje ikuwe biashara sasa.
Yeah. True.
Yaani venye tuta convert the many many likes you're getting there into money.
The attention.
Unaona?
So uanze kuuza attention.
Speaking of money,
Yeah.
Yes.
when was your first time you make money out of content?
Content. Na tumegongwa huku nje.
Umeoshwa.
Tumeoshwa.
Walai.
Wasanii, kama wewe ni upcoming sasa hivi nikwambie ukweli, kama hujaoshwa, hujaanza.
Utaoshwa. Walai.
Haki ya Mungu, hujaanza usanii. Pesa yangu ya kwanza kupata ilikuwa ni 3200.
Mbona? We.
Si 32, si dollars. Hata hizo sikuwa najua dollars. Nilikuwa nasema sasa nilikuwa very young.
You were young.
Tunaongea about 3200.
200. Damn.
Na ilikuwa ni advert.
Kenya shilling. Yeah.
You can imagine.
Kenya shillings
Sikuwa, nilikuwa jobless.
Si za Tanzania.
Nashukuru sana mwenye alinipea hiyo kazi, na actually inauma sana.
Hebu kwanza. Hebu mu appreciate bana.
Mi nangoja,
Aki, thank you kwanza kwa
Wo.
amemappreciate alafu akwambia inauma sana.
inauma. Because they don't know, yani hawajui chenye tunapitia hapa nje kwa ground.
Hai. Walai.
Ni uchungu sana.
Yeah.
Ni uchungu sana.
Yeah, watu msi akifanya hiyo shughuli unafanya, hiyo attention unapata kutoka kwa watu.
Naumia.
Hizo likes, unajua hiyo mtu akilike content yako ana confirm hiyo attention yake, umechukua attention yake.
Like, yeah.
So unafaa ujue hiyo attention we convert into monetary.
Mula.
Yeah, cheng cheng.
Maziwa.
Ikuwe huko maziwa.
Vidole tutatu.
Amen. Sasa hii huwezi
Yeah.
Kai, haki pesa ni mzuri.
niambia mtu, eh?
Ehe.
Mtu huwezi niambia mtu anakwambia, but watu wanafanya fishing hapa nje. The moment umeanza kuwa upcoming, kwanza umegonga mita hivi. Aya, wako pale nje hivi. Wanakuona, si eti wakuoni. Ni wasanii mkae rada, utategwa. Kufishiwa inaitwa aje?
Tuna advocate hiyo in Kirinyaga kwanza sana sana.
You'll be fished. Artists, creatives.
Creatives Kirinyaga sana sana, yani tuna advocate ya watu kujua the business side ya creative sector.
Wasichukue usanii yako for granted.
Hey, but Kirinyaga kuna content creators wengi.
Wengi.
Hey, ni wengi.
Sana, ni wako creative sana sana sana
Wengi.
Yo, ni wengi.
sana. Na lakini njaa.
Lakini
Najua Munish unataka kutajwa.
Njaa.
Munish unataka kutajwa. Nimekutaja.
Yeah. Lakini njaa ni mingi.
Njaa ni mingi, njaa ni mingi sana.
Yeah. Si ati.
Njaa ni mingi. Juu huyo Munishi mnasema tuko naye sasa amekalia floor. Ni mbaya.
Juu director hajai nunua kitanda ama kiti.
See? Man.
Ni mbaya wasanii. Tuko hapa tu, si ati tuko tumekuja kucheka pia.
Crazy. Yeah.
Kuna hiyo the bad side ya usanii pia tunabebwa.
Oh yeah.
Juu, okay.
It's not all good.
No.
Yeah, sure.
Ah.
Sio heaven. Sio heaven pekee.
Okay. Wewe unaonekana uko na story tupe.
Ha? Yeah, inaweza tupea story bana. Eh? Unajua kuedit video ukiwa kwa charger hapo. Si.
Kwanza mimi nafanya editing.
Wa.
Nimeshoot, nimedirect wale watoi, nimeedit, nimewekea.
Umeshoot. Oh, ulikuwa unafanya skit na watoto.
Hey bana, tusui.
Ushai consider kuwa mwalimu wa Sunday school?
Kwanza kameanza kuka, eh?
Ushai consider kuwa mwalimu wa Sunday school?
Almost. Hata ni kama hiyo.
Mimi hata watu
Unamjibia why?
unajua
Najua kuna mama wapise kai kafini.
but lazima ukue kioo cha jamii. Unaona ukishika wale watoi kuna ile picha unaput pale nje.
Hizi ni gani?
Unaona?
Yeah.
Ndio pia wale wazazi wakuaminie. Yaani imetake a lot pia mzazi itikie ile picha yake, man, nitumie huyo mtoto kushoot.
Hadi trust.
Unaona? So unapata pia kuna mzazi anasema, ai, Mumetaga na mutima ribaga. Mumetaga na sasa tunawalipa na nini yenyewe? Tunaenda tunaekelea pale video.
Oh, sasa ndo narada.
Na wale watoi wazazi wake wanakuja back to work.
Yeah, nimeelewa point ya amlipe watoi wao.
Sasa ile siku tunawaita next. Sasa wanamkataza mtoto asikuje hiyo day.
Yeah.
Ni mbaya.
Kunradhi.
Na tena ukikaa hapo na mtoi unajua.
Wendy. Mi kuna story nataka, story ya wewe kuoshwa.
Ah.
Hii ni mbaya. Hata hiyo video iko hadi saa hii, ilikuwa ni advert ya maziwa. Hiyo kampuni ilikuwa inaanza kwanza, sikutaji, ni nyuma sana. Nyuma sana wallahi.
Sa hiyo kampuni iko wapi?
Haiko.
Haiko.
Sasa
Sa labda ungepotea nayo, saa ona. Si the better.
The better man. Nashukuru sana.
Ulibaki kwa.
Sijawahi ona hiyo kampuni but nawaonanga.
wako tu
Wako tu, wako tu.
Ni mbaya.
Kuchochwa bro. Wewe unaenda unapatana na mtu kwa okay, to avoid hizi meetings za watu ati abrupt tu. Pangeni ka kitu official.
kunywa kahawa.
Tondu usumu ndo tulipatana naye kwa club, si ndio? Tumekaa chini, ananiambia cheki. Kwanza nakuwa nimetambua sana wewe. Video zako ni noma. Kwanza mimi ni manager wa nini fulani fulani fulani.
Ni ulevi ilikuwa inafanya kazi.
Sasa hujui, unajua msanii unaona ukiambiwa hivyo unaona yenyewe ananitambua.
Kai.
Walai.
Unaona tu kwa moka.
Mwambie kwanza kesho rauka, uende kwa hiyo nini upewe maziwa box moja, ukuje upige na advert.
Excitement. Ni mbaya.
Mimi ni nani kesho ngware? Kwanza hiyo siku sikulala nikichora hiyo script.
Walai.
Walai. Mungu hata anajua hiyo kitu.
Mboka.
Mboka. Kesho narauka napanga makriu.
Ni mbaya.
Alafu mtu ananiosha walai. Walai mtu ananiosha walai. Ndo mimi tena mpaka. Saa hii sasa tuko na hiyo kustrategize vitu. Tutakuja tukisema msanii asifanye tu kazi tu bora ni kuna usanii na sanaa.
Yeah.
Okay. Apart from content, of course, earning money from online and shit, kuna other things you guys do.
Yeah.
Tuanze na hii side. Umetulia sana, eh.
This side. Okay. Other thing, mi ni entrepreneur. So,
Sema mwanabiashara.
yeah,
Wacha entrepreneur nini?
Mwana biashara.
entrepreneur. Ni lazima navaa koti vizuri.
I'm sorry.
Mi ni entrepreneur na run businesses kadhaa sahi. So, yeah.
Lazima navaa koti vizuri. Haya, funga button.
Lakini nilishindwa kuajiliwa bana. Mshahara. Nilishindwa kufuata sheria.
Walai.
Yeah, bana.
Okay.
Una imagine anaambiwa nyoa hii nywele.
The better by the
Eh?
Akiambiwa nyoa hii nywele.
Ati niambiwe nini?
Geswele. Anazitanga geshwele. Haya.
So, sahii na run, yeah.
So you chose hair rather than employment.
Here is my business too. Niko na shop.
Sure, man.
Yeah, niko na shop.
I see you chose hair.
Yeah. Niko na shop inaitwa Locks and Flair. Na run businesses kadhaa. Kuna Macenti Family. Saa hii imekuwa biashara. Tuko na product. Moja ni hii huyu amevaa.
Yeah, man.
Inaitwa Ngoa Mbure.
Unaona kuku?
Ngwambure.
Yeah.
Ndio hizi kuku.
Hii ndio
Hiyo Gisamba.
roast
The rooster.
The Macenti Family.
the Macenti family.
The Macenti family.
Yeah. Yeah.
So you guys are the ones who are printing this thing.
Yeah, we make those.
Yeah.
Na kuna ingine pia imeandikwa Ndemo Kirinyaga.
Rada.
Kuna hiyo pia. Alafu kuna sasa Locks and Flair, hiyo ni shop ya locks na nails.
Ngoja, unatupeleka mbio. Hii shati ni pesa ngapi?
Hiyo shati tunakupea free,
Direct.
Free,
Na mko kuja na yangu.
lakini si utulie kwanza nimalize.
Okay.
Shati tunakupea free, lakini una support shughuli na dhao moja tu. Hivyo tu.
Yaani una support shughuli na dhao, unapata
Ni mbaya.
Alafu tuna yeah.
tisho bure. Yeah.
Hivyo tu.
Ndo kuko tu.
Walai.
Hey yo, love, hey yo, love, hey yo, love.